Iliengua mgombea wa Chadema tuliyemweka hapa. Kwa hiyo Jumanne Sagini akapita bila kupingwa. Yuko bungeni sio kwa sababu ya kura zenu, bali yuko bungeni kwa sababu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Huyo ambaye hajatokana na kura zenu ni mbunge wenu kiasi gani? Anawateteaje watu ambao hata kura tu za kumpigia hamkumpigia? Mnanipata? Uchaguzi wa rais tunaambiwa na tume iliyomfanya Jumanne Sagini mbunge badala ya kura zenu imetuambia vile vile kwamba aliyekuwa mgombea wa CCM na mwenza wake John Pombe Magufuli na Samia Suluhu Hassan walishinda uchaguzi wa rais. Hata hivyo, ndugu zangu Wanyamisisi na ndugu zangu wa Butiama, ukiuliza mtu yeyote katika nchi hii anayejua masuala haya, ukiuliza mtu yeyote wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Magufuli na Samia walipata kura ngapi Butiama, hawawezi wakakwambia. Ukiwauliza alipata kura ngapi Musoma au Bunda au Ilala Dar es Salaam au Chato kwa Magufuli au Zanzibar anakotoka huyu mama, hawezi wakakwambia. Sheria yetu ya uchaguzi inasema mara baada ya uchaguzi mkuu tume inatakiwa ichapishe matokeo ya uchaguzi wa rais jimbo kwa jimbo nchi nzima, ili watu wa Butiama mfahamu katika uchaguzi mkuu uliopita sisi wa Butiama tulimpa Tundu Lissu na Salum Mwalimu kura kiasi fulani, na tulimpa John Pombe Magufuli na Samia Suluhu Hassan kura kiasi fulani. Sheria inasema hizo kura, hayo matokeo ya kila jimbo yatangazwe. Hayajatangazwa mpaka leo. Magufuli na Samia walitangazwa washindi tu, hakuna ushahidi kwamba walishinda uchaguzi. Ushahidi ni matokeo ya jimbo kwa jimbo, na matokeo hayo hayapo. Kwa tuna rais vile vile ambaye hamjamchagua, matokeo yake hayapo mpaka sasa hivi. Kuna matokeo ya kura za madiwani kila kata nchi nzima. Kuna matokeo ya uchaguzi wa wabunge kwa wale ambao hawakupitishwa bila kupingwa kama Jumanne Sagini, ya kila jimbo nchi nzima. Hakuna matokeo ya rais jimbo kwa jimbo nchi nzima. Hawakushinda uchaguzi, walitangazwa tu. Na katiba inasema, katiba yetu ya sasa inasema rais akitume kisha tangaza fulani ni mshindi, ndio mwisho wa mchezo. Huna pa kwenda. Hata wasipotoa ushahidi, huna pa kwenda. Ndio mwisho wa mchezo. Kwa hiyo tuna rais ambaye hajachaguliwa, hamjamchagua. Kura za Butiama hazijulikani, za Magufuli na Samia, za Tundu Lissu na Salum Mwalimu, wala za wagombea wengine wote waliogombea urais hazijulikani. Kwa rais hajachaguliwa. Kama rais hajachaguliwa, nafikiri atahangaika na matatizo yenu.
Viti wa vijiji au sio? Na wa vitongoji, kuna aliyewapigia kura? Mbona mnakuwa wanyonge? Hebu fikiria huu utaratibu. Hebu fikiria huu utaratibu. Mjumbe wa serikali ya kijiji hujamchagua. Mwenyekiti wa kitongoji hujamchagua. Mwenyekiti wa kijiji hujamchagua. Diwani ameingizwa kimizengwe. Mbunge hujamchagua. Rais hujamchagua. Unaenda kuomba msaada kwa nani? Mambo yako yasipoenda sawa sawa. Unaenda kulia shida zako kwa nani? Na kwa nini akusikilize wakati hujamchagua? Kwa nini akusikilize wakati yuko madarakani, sio kwa sababu ya kura yako? Kwa nini akusikilize? Kwa nini rais aliyeingia madarakani bila kuchaguliwa aheshimu wananchi? Sasa ili kuthibitisha hiki ninachokisema, nataka niwape mfano wa hii wiki hii Rais amefanya mabadiliko ya baraza la mawaziri. Simesikia? Amefanya baraza la mawaziri, ameteua naibu waziri mkuu, ameteua mawaziri wapya na amebadilisha wengine vituo vyao. Ameteua manaibu mawaziri wapya, amebadilisha wengine kazi. Simesikia? Sasa ngoja niwaambieni. Katika watu waliowateua kuna mtu anaitwa Alexander Pastori Mnyeti. Alexander Mnyeti ni mbunge wa jimbo la Misungwi, Mwanza. Alexander Mnyeti alikuwa mkuu wa mkoa wa Manyara kabla hajaenda kugombea ubunge. Tulikuwa tunaambiwa zamani kwamba ni mpwa wake Magufuli, lakini tumegundua alikuwa ni maneno tu ya kujipendekeza na kutisha watu, ila alikuwa karibu sana na Magufuli. Alexander Mnyeti, jimbo la Misungwi, alipita yeye na madiwani wake wote 27 bila kupingwa, kwa sababu mgombea ubunge wa Chadema na wagombea udiwani wa kata 27 wa Chadema walienguliwa wote. Abdalla Mnyeti akapita bila kupingwa. Kabla hajaenda kugombea, nimesema alikuwa mkuu wa mkoa, sio? Akiwa mkuu wa mkoa wa Manyara alikuwa mbabe sana, alikuwa anasumbua watu sana. Akashtakiwa kwenye Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ya Tanzania. Yakapelekwa mashtaka kwamba huyu mtu hana maadili ya uongozi na inaelekea ni mla rushwa. Mnanifahamu? Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inateuliwa na rais. Mwenyekiti wake ni Jaji Matthew Mwaimu, alikuwa jaji wa Mahakama Kuu. Tume ya Haki za Binadamu ikamchunguza Abdalla Mnyeti, Alexander Mnyeti, na tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka juzi, mwaka 2021, akiwa tayari amekuwa mbunge, tume ikatoa taarifa yake rasmi ya uchunguzi wa tuhuma dhidi ya huyu bwana, na tume ikasema huyu Alexander Mnyeti kwa matendo yake akiwa mkuu wa mkoa Vile vile alikuwa mla rushwa. Ikatoa mfano, kuna mwindaji huko Manyara ambaye hatalu cha uwindaji walienda kujengewa visima vya maji jimboni kwake akiwa ili ashinde uchaguzi. Rushwa. Tume inasema si mwadilifu. Rais hajui hiyo kwa sababu hajaambiwa na watu wake. Unafikiri hajaambiwa mangapi? Unafikiri hajaambiwa mangapi? Kama anajua, na mimi naamini anajua, manake ni kwamba kwa kumteua huyu mla rushwa na asiyekuwa mwadilifu, rais anaunga mkono watu wasiokuwa waadilifu na wala rushwa. Na kwa ushahidi wa huu mkataba wa bandari, huyu rais ana uadilifu? Anao? Anayeuza, anayegawa bandari zetu zote kwa wageni ana uadilifu? Ndiyo nchi yetu, ndiyo Tanzania yetu. Tunatawaliwa na watu ambao hawana uadilifu wowote. Tunatawaliwa na watu ambao lao ni moja tu, kutapanya mali za umma na kujitajirisha. Mimi naamini kwenye hili la bandari, rais na watu wake watakuwa wamehongwa kweli kweli. Kama hawajahongwa, inabidi waeleze ilikuwaje wakasaini mkataba wa aina hii. Ilikuwaje akakubali kugawa bandari zetu zote bure? Nikisema bure, manake mkataba hausemi tutalipwa shilingi ngapi, hausemi faida ikipatikana tutagawiwa kiasi gani, hausemi. Bandari zimegawiwa kwa muda usiokuwa na ukomo. Mtu anayeweza kufanya hivyo atafanya bure kweli, hivi hivi tu. Nyie watu wa Kiabakari mnafikiri ni hivi hivi tu, chukueni. Magufuli aliyefanya mambo mengi sana ya hovyo, alipoingia kwenye urais alikuta Kikwete ameingia mkataba na Wachina kujenga bandari ya Bagamoyo. Wachina waijenge kwa hela yao, kwa vifaa vyao, kwa utaalamu wao, waiendeshe kwa miaka 99. Bandari moja Kikwete aliwakubalia. Magufuli alivyoingia akaukuta huo mkataba mezani. Magufuli alisema hivi, ni mtu mwenye kichaa peke yake anayeweza kukubaliana na haya ya mkataba huu. Alisema, namsingizia. Na CCM walimshangilia kweli kweli, wakamwita mtetezi wa rasilimali za nchi, wakamwita mtetezi wa wanyonge. Sisi tuliyempinga tulisakamwa kweli, na mie nikapelekea watu wa kuniua. Sasa leo hii makamu wake aliyekuwa makamu wake wa rais leo ni rais, hajamaliza mwaka amegawa bandari sio moja. Magufuli alisema ukiwapa Wachina bandari moja kwa miaka 99 ni kichaa. Huyu mama amegawa zote zote kwa Waarabu kwa muda usiokuwa na ukomo. Kama bandari moja miaka 99 ni kichaa, bandari zote bila ukomo ni kitu gani? Niambieni, niambieni. Alafu tunaambiwa hivi, tukiyasema haya tunaambiwa Staha. Unasemaje maneno haya kwa staha? Unasemaje kwamba Rais Magufuli alikataza bandari moja itolewe kwa wageni, akasema ni kichaa? Huyu rais amegawa zote kwa muda usiokuwa na ukomo. Sasa utasemaje hapa ili uonekane unamheshimu huyu mama? Tusaidiane, isiwe kosa langu peke yangu. Lisiwe kosa langu peke yangu. Nisaidieni wananchi wa Nyamisisi. Nisaidieni, nitumie maneno gani? Nitumie maneno gani? Sasa ndugu zangu, sio ya bandari tu, sio ya bandari tu. Huyu rais ameingia mkataba